Na mtazamaji wa Maelezo TV, ndio tunauaga sasa ukumbi wa Benki Kuu jijini Mwanza ulikokuwa unafanyika mkutano wa siku 5 wa maafisa habari na mawasiliano serikalini. Akifunga mkutano huo, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza, moja ya mambo ambayo ameigusa kada hii ni pale alipotoa tamko la kwamba maagizo yote yaliyotolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kupitia idara ya habari maelezo yatasimamiwa ipasavyo.
Na mapinduzi hayo yanahitaji kutetewa. Na huu ndio msingi wa kuwa na maafisa habari wa serikali, kuyasemea mapinduzi yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Jemedari Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile kuyatetea, kwa sababu tukinyamaza kimya yatapotoshwa. Tukinyamaza kimya, mwisho wa siku itaonekana serikali haifanyi kazi yoyote, kwa sababu wako watu ambao wamejipanga kupotosha mambo mazuri ambayo serikali inafanya.
Siku 5 za kazi hasa ya kujitathmini, kujipima na kujipanga kuisemea vyema zaidi serikali yetu.
Sisi kama maafisa habari mawasiliano tunakwenda kutekeleza wajibu wetu kuhakikisha kwamba juhudi, mafanikio mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali hayabaki kuwa sirini kwenda kwenye mafaili. Ni lazima juhudi hizo ziweze kufahamika kwa wananchi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya wasemaji hawa ya kwamba tunakwenda kutekeleza jukumu hilo kwa kasi kubwa zaidi.
Sisi kama maafisa habari tumejifunza mbinu na mikakati mbalimbali ya kuweza kueleza mazuri ambayo serikali yetu inafanya. Tumeelezwa kuhusu utengenezaji wa taarifa kwa umma ili taarifa za umma hizo ziweze kubeba ujumbe ambao kwa kweli utakuwa na muonekano sawa katika wizara zote.
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza TAGCO kwa kuandaa mkutano huu mkuu wa 15 ambao kiukweli umetufundisha mambo mengi sana. Na kutokana na mkutano huu, mambo makubwa ambayo kwanza nimeweza kujifunza katika mkutano huu ni namna gani jinsi ya kuwasilisha habari kutoka katika taasisi tunazozifanyia kazi na kuweza kuepukana na habari zisizokuwa sahihi na zile zenye ukweli tuweze kuisemea serikali yetu ya awamu ya tano kwa nini inachokifanya hasa kwenye taasisi zetu zilizo chini ya halmashauri.
Jambo kubwa ambalo nimejifunza kwa kipindi hichi ambacho tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kutumika kwa maafisa habari kutoa habari sahihi na kwa wakati sahihi ili kufikia lile lengo ambalo kila siku viongozi wetu wanataka tufikie, kuonyesha ni shughuli gani ambazo serikali inazitekeleza na kuyatenda yale yote ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayafanya kwa wakati sahihi.
Na basi kwa maneno hayo ya Devota Mbona Masabo ambaye ni afisa habari kutoka halmashauri ya Babati, mimi nahitimisha kipindi hiki kidogo kabisa cha yale yaliyojiri katika mkutano huu wa 15 wa maafisa habari na mawasiliano serikalini ambayo umeandaliwa na chama chake cha TAGCO.